Yes, mambo vipi mdau mtazamaji na mwanafamilia wa channel yetu, kama kawaida sisi ni kusogezea habari na matukio mbalimbali yanayotendi sana mtaani. Bana, tupo na Ratifa hapa. Amelia, amepiga magoti, amelalamika sana, ila kuna muda amegomba, amekuwa mkali sana. Yaani kuna muda ametaka kumchenjia wifi yake Batuli, kuna muda ametaka kumchenjia Masalama, lakini mwisho wa siku tukio kubwa ni yeye kuja kuomba msamaha, yeye kujishusha kwa Masalama, akitaka amsaidie aweze kufanya namna ya kuweza kumwokoa arudiane na kijana Hasani, lakini ngome imegonga mwamba. Latifa, mambo vipi?
Poa, wema
Kwema? Uko freshi?
kabisa, namshukuru Mungu.
Aise, pole.
Asante,
Pole sana.
nishapoa.
Latifa, mama Salama amekukataa bana. Hii mara ya pili nadhani, kama sio mara ya tatu. Sasa we mwenyewe unasemaje baada ya kuona haya yote yanakutokea?
Yaani kusema ukweli, nashindwa kuelewa. Yaani haya yanayonikuta mpaka dakika hii nashindwa kuelewa kwamba nimerogwa au kuna kitu labda nimekosea. Yaani sielewi mpaka sasa hivi kuhusiana na mimi na Mama Salama. Mama Salama mimi ni ndugu yangu, tulikotoka sisi ni mbali. Afu isitoshe Mama Salama alikuwa ni mtu wangu wa karibu ambaye alikuwa ananisaidia mambo yangu mengi sana. Nadhani kama mnalikumbuka hilo, mnaweza pia na nyie kunisaidia. Sababu Mama Salama mimi sasa hivi hahitaji kuongea na mimi kitu cha aina yoyote. Majuzi kati kaniambia mimi siwezi kuongea na wewe mpaka ufanye mwafaka wewe kuongea na mama mkwe wako. Sitaki mama mkwe wako anifuatilie, mama mkwe wako ananiwangia. Kweli niliona kweli mama mkwe wangu kwamba anakosea. Kwa nini nikubaliane naye? Nikamfuata yule mama, nikamchana live kwamba aache kutufuatilia maisha yetu. Sasa leo nimetoka zangu mguu mosi mguu pili, niende kwa ndugu yangu mimi tukayaongee ili tuyamalize. Nafika pale niliyoyakuta, ndugu mwandishi, ndugu yangu kanikana mbele za watu, kanikana. Matokeo yake anatokea Batuli naye wanaongea mpaka kualikana sherehe. Yani sielewi kwa kweli kwamba kilichonikuta ni kipi, nimekosea wapi? Mama Salama, mimi wewe ni ndugu yangu, tulikotoka sisi ni mbali.
Kwa hiyo kwanza tumeona tukio la wewe kupiga magoti.
Ndiyo
Ulikuwa unamaanisha make kuna
namaanisha. Kwa sababu gani nisimaanishe sasa?
muda tunasema una pretend, unafikiri mambo yaweze kwenda.
Hapana, ule sio unafiki, naongea kutoka moyoni. Mimi mpaka sasa hivi sina amani ya moyo, nimegombana na ndugu yangu. Ndugu yangu hataki hata kuongea na mimi. Nimeenda pale niongee, nimempigia magoti yale kwa samani ya kweli kutoka moyoni. Sina maanishi kwamba ni unafiki, ni kutoka moyoni, sina unafiki wowote. Mimi nina matatizo mpaka sasa hivi, sielewi Hasani yuko wapi, nahitaji matumizi ya mtoto, sina pa kuelekea. Sasa naenda kwa ndugu yangu ambaye anasema kwamba yeye kumbe anafahamu Hasani alipo na hadi alipofungiwa, ila ataenda kwa muda wake, hataki kushurutishwa na mtu. Kwa kweli inaniuma sana.
Lakini mama Salama amekupa ushauri, anakuambia nendeni mkajichitue, nendeni mkajitoe uchizi, nendeni mkalie sana pale nyumbani kwa mama Hasani, muone kama atashindwa kuwapatia Hasani.
Kusema ukweli, huo ushauri sio kama labda sijaufikiria au sijaunini. Lazima mimi nitarudi tena kwa Mama Hasani. Siwezi kukubaliana na hili. Sababu mpaka sasa hivi mimi ndugu yangu siongee naye kitu chochote zaidi ya kunishauri mimi nirudi kule kwa Mama Hasani. Basi sina budi. Mimi kwa Mama Hasani lazima nitarudi na nitaenda kumletea kweli huo uchizi ili mradi anirudishie mume wangu. Siwezi kukubali mimi. Sababu Mama Hasani anazoea. Hii sio mara ya kwanza na hii ni tabia yake kuweka watoto watu misukule, kufanya hivi vile. Kweli kwa kabisa anakosea. Kama anavyosema Mama Salama kwamba anataka mwanae alale naye yeye. Naongea sio kama labda yule ni mama mkwe wangu, lakini nakosea, lakini nafikia hatua inabidi niongee kwamba yule ni mwanae.
Kwa anakukosea.
Kinachomfanya mng'ang'anie mwanae ni nini? Na ana haki zake kama sisi.
Labda hawataki.
Sawa, hawataki basi amtafutie anamtaka ili tumuone Hasani akiwa kwenye mazingira ambayo na sisi tunamuona.
Akimtafutia huyo mwanamke mtamfanyia fujo bana.
Fujo hizo zipo, hayo ni matokeo baada ya habari. Huwezi jua fujo inaweza ikatokea au isitokee. Lakini tuone kabisa Hasani yuko pale anaishi na mwanamke wake fulani aliyotafutiwa na mama yake. Sasa yeye anavyomfungia ndani anamaanisha nini? Tumueleweje sisi?
Au jamii mueleweje yule mama?
Lakini anyway, wewe unamshaurije sasa Mama Hasani? Unamshauri nini?
Mimi Mama Hasani ninachopenda kumshauri, huo ujinga anaofanya au hivyo vitu anavyovifanya, kumfungia mwanae kila siku kila panapokucha ndani, kumlisha unga, sio tabia nzuri. Amuache mtoto atoke nje.
Lakini mwenyewe anasema hajamfungia Hasani, yupo tu anapiga mishe zake bana.
Ndio haya tunaosema. Ila Mama Salama mimi ambaye namwamini na kumtegemea, leo kaongea kitu na kimeniingia, japokuwa nilikuwa nimeenda pale kwa madhila yangu na kuomba samahani, lakini kile kitu alichokiongea kimeniingia kusema kweli, ninacho mpaka sasa hivi kwenye kichwa changu kwamba Hasani yupo na anajua alipo na ataenda kumuumbua. Na mimi Mama Salama namtegemea kweli kwenye vitengo hivyo, yuko vizuri.
Unamtegemea lakini saizi hataki mtu yoyote karibu yake.
Hayo ni maneno tu, bado ana hasira. Mimi siwezi kumwacha kama mnavyojua, siwezi kumwacha hivi hivi yule.
Au sisi tuzime kamera ili mwende kimya kimya wenyewe mkaelewane bana.
Ikiwezekana pia, kwa sababu na nyie pia ndo mnaleta uchonganishi.
Inaonekana labda kamera zina nani?
Sababu mimi nilienda pale kwa nia. Sasa yeye akionaga hizi kamera anaona kama vile ataonekana kajishusha kwangu. Ndio maana anaogopa kusema kwa, lakini Mama Salama anamuona kabisa moyo wake na nia yake kwangu upo. Na ndio maana mimi sikati tamaa.
Na lakini bado Wifi Batuli anakusumbua.
Yule mtoto mdogo sana hawezi kuniumiza kichwa.
Wifi Batuli inaonekana anaumia sana.
Ataumia kwa atajijua mwenye na ahadi zake za uongo.
Ila leo amefurahia sana.
Wewe ukamwambie mtu kufuturu abebe kuna pochi mpya, sijui kuna madera sio haya ya madera ya kawaida, sijui kuna, anamchota mwenzie, kashamuona kwamba ana hali duni, sasa anataka kutumia udhaifu wake kupitia madera na vipochi.
Anamchota tu Mama Salama.
Sio kweli. Mtu adanganywi kiasi hicho.
Lakini endapo akivileta hivyo
Kwenda kufuturu madera na vipochi, kufuturu tu mlo wa siku moja au mlo unakaa siku 7 tumboni.
Sasa hivyo vipocha akivileta inakuwaje? Utajisikiaje?
Ina maana atakuwa na yeye anautaka ushoga sasa.
Wewe si ndo utaumia.
Ndio nitakapoamini kwamba na yeye hana lolote la kunikandamiza mimi, ila anataka ushoga tena kwa kasi ya 4G mpaka pochi.
Ila si utaumia.
Siwezi kuumia kwa ajili ya mpumbavu kama yule, kwa sababu najua hana maisha. Ila ataforce baada ya nikomoe mimi. Sasa mimi sikomoleki. Mimi yani kama mimi kusema kukomoana sikufichi. Ushakuona yule mtu anaweza kalala chini afu akaenda kutunza kwenye shughuli milioni 10, ndio mimi Tifa. Yaani yeye akisema yeye anaweza kukomoana na mimi labda kunikomesha eti kwa sababu ya Mama Salama, basi tutashindana.
Unamaanisha nini? Kwa hiyo ajipange.
Mimi Mama Salama naenda kwake kwa maneno matupu tu, sijamwahidi kitu chochote. Ila sinaga kazi mbovu.
Mwenyewe anakufahamu.
Ananijua.
Bana mtazamaji, huyu ni binti Tifa bana. Binti ambaye kidogo amepishana na Mama Salama, lakini mwisho wa siku Mama Salama mwenyewe naye hataki kumuelewa. Mama Salama amegoma, anataka kuishi mwenyewe. Latifa, neno moja kwa watazamaji bana kabla tujaondoka.
Mimi neno nalopenda kuambia nyie, kama mnatuangalia, mnaona maisha yetu tunayopitia huku mtaani, tunavyoteseka, tunavyohangaika watu kama sisi kina Latifa, basi mimi naomba mumshauri Mama Salama kwamba anisamee, mimi ni ndugu yake, asifatishe yule ambaye amekuja sasa hivi kumwahidi na vitu vya udanganyifu, we kufuturu kwenda na pochi kweli. Naombeni na nyie mumshauri Mama Salama asidanganyike, aangalie ni wapi tulikotoka mimi na yeye, tusameheane, tuendelee na maisha yetu. Kama ni pochi hata mimi naweza kununua.
Okay, Mama Salama ulipo bana, nadhani umesikia watazamaji. Mama Salama anaomba Latifa anaomba mumshauri Mama Salama bana. Anyway, sisi kazi yetu ni kufikishia kinachoendelea. Asante, endelea kuwa pamoja nasi.